Za kijamii. Hawa Ahlul Bait mnaowaona leo wakitajwa kwenye swala za Ijumaa wakiambiwa radhiallahu anhu, Ali bin Abi Talib, ndugu zangu, hakuwa miongoni mwa makhalifa katika historia. Wa kwanza kuweka tarbii, kuweka makhalifa wanne ni Ahmad Hanbali. Kabla yake huko nyuma, Ali bin Abi Talib hakuwa miongoni mwa makhalifa, hakujulikanwa hivyo. Bali ilifika mahala, ndugu zangu, Ali bin Abi Talib alayhi salam hatajwi katika makhalifa waliopata bai'a kwenye dola ya Kiislamu. Hata mwenye Sawaiqul Muhriqa anasema makhalifa alladhina ijtamau alayhi al-umma thalatha, wale ambao wamepata ijmaa ya umma ni makhalifa watatu. Ila an waqa'a al-amru fi Siffin, alipokuja Ali hakupata bai'a, hakupata ijmaa ya umma mpaka jambo likaenda kwenye Siffin. Fatasamma indaidhin Muawiyatu bil khilafa, pale Muawiya akawa khalifa. Thumma ijtamau alayhi inda sulhi al-Hasan, kisha akaja kupata ijmaa kwenye sulhu ya Imamu Hasan. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib huyu mnayemjua hakuwa miongoni hata mwa idadi ya makhalifa, na ndio maana ikawa rahisi Muawiya kuweka laana ya Ali bin Abi Talib alayhi salam. Karbala walipobaki familia ya Mtume peke yao, umma ulikuwa nadharia zao ni nyingine kabisa, kwa sababu haya ambayo tumeyazungumza. Alipobaki Ali Akbar mbele yao, mtu anayefanana zaidi na Bwana Mtume, hawakuwa na nafsi za kuhisi kwamba hapa kuna familia ya Mtume. Alipobaki mbele yao Abdullah bin Muslim bin Aqil, Muhammad bin Muslim bin Aqil bin Abi Talib, Jaafar bin Aqil bin Abi Talib, Abdurrahman bin Aqil bin Abi Talib, Auni bin Abdullah bin Jaafar bin Abi Talib, Jaafar Tayyar, Muhammad watoto wa Sayyida Zainab, Muhammad bin Abdullah bin Jaafar Tayyar. Walipobakia hawa, dhamiri za watu hazikukuja kuona kwamba hawa ni familia ya Mtume, wana haki walindwe. Al-Imam akaja kuleta uhuru wa kifikra na akalipa gharama ya kusimama kwa ajili ya kuleta uhuru wa kifikra. Imam akapigania uhuru wa umma wote wa wanadamu, akastahiki kubakia kwa ukombozi wake wa utu na ubinadamu. Imam alijua kwamba hawa watu miongoni mwa mambo waliokosa ni dira na uongozi wa kiroho, na mwanadamu akikosa uongozi wa kiroho amepotea, hata awe msomi kiasi gani. Msomi yeyote anayekosa mwongozo wa kiroho umetengeneza bomu zaidi ya bomu la nyuklia. Wale watu walikosa mwongozo wa na dira ya kiroho. Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam akasimama Karbala kuonyesha watu mnakosa mwongozo wa kiroho, mnakosa dira, mnakosa ukombozi wa kifikra. Al-Imam akatoa thamani ya kusimama kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya mabadiliko ambayo kama wewe leo hukubadilishwa na Al-Imamu Al-Husayn, mtu ambaye amebadilisha watu ambao hata hawakuwa Waislamu. Kina Nelson Mandela walikubali kulipa gharama za kupigania ukombozi, akakaa jela karibu miaka 26. Baada ya hapo wanasema amejifunza kwa Al-Imamu Al-Husayn kwamba ukitaka kusimama kwenye ukweli na haki na ushinde, kubali kutoa gharama ya muda wako, ya uhai wako na kila ulicho nacho. Al-Imam akauleta ukombozi, na baada ya hapo umma Ukakumbuka sio katika zama zile kina Mahatma Gandhi ambao hawakuwa hata Waislamu, hawakuwa hata na dini, wanasema taallamtu min al-Husayn kaifa aishu madhluman fa antasir, vipi nitaishi niliyomdhulumiwa kwenye nchi. Nchi ya India ilikuwa inarusha roketi, lakini raia wake wanalala barabarani. Akaona hapana, hakuna nchi ya namna hii, ukombozi unapaswa kuenda kwa watu. Akapambana akaikomboa nchi yake. Alipoulizwa ulifanikiwa vipi, alimtaja al-Imamu al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sasa wewe leo Muislamu, mfuasi wa Husayn kama unavyosema, kama ukombozi wa kifikra kutoka kwa Husayn haujakuja kwako, ukawa ni mtumwa wa kifikra na maadili yako bora ni yale maadili yasiyokuwa ya Kiislamu, hamasa zako ni zile hamasa za wasiokuwa Waislamu, juhudi yako ni kupambania kule ambako sio kwenye Uislamu, hujajifunza chochote kutoka kwa al-Imamu al-Husayn salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Utakuwa ukupata mwongozo wa kiroho, utakuwa hujamfahamu al-Imamu al-Husayn, utakuwa bado unajiuliza kulikuwa na lipi hasa mpaka atoe uhai wake na maisha yake. Lakini al-Imamu, ndugu zangu, aliishi kwenye jamii ambayo wao Ahlul Bait tangu wamekufa Bwana Mtume hawakupewa hata ujumbe wa nyumba kumi kumi, lakini Bani Umayya wakapewa kila kitu mpaka kina Abdallah bin Abi Sarhi kama anavyozungumza Sheikh. Lakini al-Imam akabaki katika historia ya dunia. Dunia, ndugu zangu, haikumbakisha mtu aliyejipendekeza. Dunia imewabakisha watu waliosimama kwenye msimamo wa kweli. Ukiwa kwenye msimamo wa kweli utabakia. Ukibaki kwenye kulinda maadili na kulinda dini utabakia. Na ndio maana Bwana Mtume akawa anasema shayyabatni Suratu Hud. Suratu Hud imenifanya niwe na mvi. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna aya inamwambia fastaqim kama umirta. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minkum wal amwat. Tabi' Allahumma bainana wa bainahum bil khairat innaka antas sami'ul mujibud da'awat innaka ala kulli shay'in qadir. Bifadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj.